Mtandao wa jinsia umeziomba asasi wananchi wa mtandao huo kuandaa mpango wa kumnyanyua kiongozi mwanamke wa vijijini na maskulini kwa kukabiliana na changamoto za uchaguzi mkuu uliopita dhidi ya makundi ya wanawake. Tupate taarifa zaidi.
Haki za Binadamu imegundua kuwa.
Wajumbe wa mtandao huo akiwemo Amina Talib Ali na Asma Haji Chum waliwasilisha ombi hilo wakati wa kongamano la kuadhimisha siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto na harakati za wanawake katika uchaguzi mkuu uliopita na kujiweka tayari na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wamesema elimu ya uongozi inahitajika kwa makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili masuala ya msingi ya makundi hayo, fursa na uzoefu zitumike katika kushika nafasi ya uongozi pamoja na kukabiliana na wanaume wanaowania nafasi ya uongozi walizoomba.
Kule tumejiandaaje? Lazima hivi vitu tujiandae, si hivyo vyote vile vya majimbo vitakuja kuchukuliwa na wanaume vyote. Kama hatukujiandaa vyema tukaondosha mindset zetu zile, hata hivi, kwa sababu maalum tutakuwa tumeshaviondosha, hatuna tena maalum, tunasubiri kwenye jimbo. Wapiga kura kwenye jimbo unao wasubiri, wanakuambia mwanamke no.
Elimu inaweza ikamkomboa mtu kimawazo, na kwa sababu anaweza yeye akajitetea kwa mawazo, kwa vitendo, pamoja na kuwatetea wengine. Lakini mtoto huyu tukisema tunamfungia au tunamkosesha fursa, tunamkosesha amani, bila shaka masuala kama haya tunaweza kuangalia kama anakwenda. Lakini vile vile jamii inapaswa kujiangalia, tulijikwaa wapi kiasi cha kwamba tukaanguka tukawa tunagaragara kama hivi.
Akizungumzia udhalilishaji wa watoto, Bi Halima Masheko ameiomba jamii kutekeleza agizo la kimataifa dhidi ya udhalilishaji wa watoto linalosema amani nyumbani, amani duniani, na kushauri watoto wa Zanzibar wawekewe uangalifu zaidi wakati wa harakati za kutafuta elimu.
Akimwita mtu afanyeje? Akiona tukio kama lile afanyeje? Na mazingira gani pengine ya nchi ya amani kwa yeye, kwa hivyo ayakimbie, apatane na nani nani. Kwa hivyo nahisi tuweke mkakati wa kuwaelimisha hawa watoto kuzuia yani visifanyike hivyo vitendo, hasa katika njia ya kuendea maskulini wa kuendea.
Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.